Ikifika saa 11 kasoro dakika 5 nikasikia nyumba imeporomoka mara kwanza, kama mtetemeko wa ardhi. Nikasikia nyumba sasa kitu imeporomoka. Sasa hata nikitoka nje kutaka kuangalia ni nyumba yangu inaporomoka, hata nikiangalia jirani yangu opposite ni ile nyumba ghorofa 8 ndio ambayo imeanguka. Nikatoka mbio.
Nikapanda kitandani, ile kupanda kitandani kama dakika 15, nikasikia huko kwa poromoka. Hii moja kwa moja nikajua ni ile ghorofa. Sikufikiria kitu chengine, nimejua wazi ni ile ghorofa.
Watu kadhaa wamefukiwa na kifusi baada ya jengo la ghorofa 8 kuporomoka Malindi nchini Kenya. Mtu mmoja amefariki na watu kadhaa wamekwama katika jengo la ghorofa 8 lililoporomoka eneo la Malindi ya pwani ya Kenya Ijumaa alfajiri. Inaarifiwa kwamba jengo hilo liliangukia majengo yalikuwa karibu, kikiwemo kituo cha mafuta pamoja na makazi ya watu. Haijulikani wazi nini kilichosababisha jengo hilo kuporomoka, licha ya kwamba mvua kubwa imekuwa ikinyesha kwa siku mbili mtawaliwa katika eneo hilo. Mashirika kupambana na majanga kama vile shirika la Msalaba Mwekundu yameendelea na operesheni ya uokozi na idadi kamili ya watu waliokwama ndani ya kifusi hicho haijulikani. Kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wakazi kufuatia mafuriko ambayo yameshuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya pwani. Wakazi wamezungumzia wasiwasi walionao kufuatia mvua kubwa inayonyesha. Katika eneo la mji wa Mombasa, barabara zinaonekana kufurika maji, tatizo ambalo hushuhudiwa mara nyingi mvua kubwa zinaponyesha kutokana na kuziba kwa mabomba ya kupitisha maji, hali ambayo pia imechangiwa kushuhudiwa kwa msongamano wa magari kwa wanaoingia na kutoka katika mji huo na viunga vyake. Idara ya hali ya hewa nchini Kenya imetoa tahadhari ya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo tangu kaskazini mpaka kusini mwa pwani.